Na uzima,
Ni nani mtu yule apendezwaye na uzima,
apendaye siku nyingi apate kuona mema?
apendaye siku nyingi apate kuona mema?
Uzuie ulimi wako na mabaya,
Uzuie basi ulimi wako na mabaya,
na midomo yako na kusema hila.
na midomo yako na kusema hila. Bwana Yesu asifiwe. Eti nani mtu yule anayependezwa kuona mema?
Iga monto kyora atundure kumahana maiya.
Kumbe ili tuweze kuona mema, tena watoto ambao Mungu amekubariki ukazaa.
Toka turi ni minyo toka. Wiki abana bane no kwa witabire na boivona.
Bwana Yesu asifiwe.
Neno kwa bongo.
Hivi Wakristo,
Ibi abaituria.
kuna neno hapa nataka tusaidiane. Bwana Yesu apewe sifa.
Engana de hane no utura tutura neno kwa ito ayukire.
Nataka wamama muinue mikono juu, wale hawana matusi leo.
Kahachira bakungu mwe. Bana batana matuki.
Oh, mama umerudisha haraka, umesema yamo ndani yetu, yamo yamo.
Kani bana mogale. Mogale.
Kwa hivyo mruhusu mshushe tu, sawa. Sija hukumu bado, msiwe na wasiwasi.
Ta kenge kina menoge ko bana ta.
Nilisema wamama wote tuinue mikono tu, tuinue tu basi, hata kama unatukana inua tu.
Ganga bakungu bosu baikira mabo. Tuimikiri. Hatana nyala toka te imukire uwe.
Asante mama.
Mokore huya moko.
Unajua majirani, ili uthibitisho umeokoka
Omanyiriga. Abanyarobere. Kori otuvanivuga waituria.
mpaka itoke hata jirani. Haleluya.
Haleluya.
Usiku wakati ule unatukana watu, majirani wanasikia, na ujua usiku neno linaenda kwa kasi sana.
Ubutiko. Ngakiro kutoka abantu. Banyarobere kuigwa ba. No manyiri ubutiko ngana nkuyere ahare.
Unanipata? Unaelewa hiyo?
Oranyorio oraelewa leo.
Usihofu unatukana watoto
Twanga bakungu itukiwa na muke mnatoka abana.
na umeokoka.
Na waituria.
Ika kamoro mwanga robi
Mwana nanyo ni garobi.
kirigi sana ni jambo tebe maha mpaka watu wameokoka wanasema huyu mama
Pako monto bantu baigwa na mukungu no.
ndio yule anaimba kwaya kanisani.
Ose no narubini kwa
Yapo kwa midomo yenu hayo.
Mogari ko minyo ye ituyo.
Moja nikawaambia hivi,
Urusiko no mwe kabatebega.
hata mbwa anayeitwa mbwa
Hata onembirige sese.
ukimuita, ngoja leo una umbo yako, eti ufike nyumbani uite umbo wako jina ile sese,
Tigamera roma sese yao. Kendo hikeka. Oberekere sese yao ige sese.
hata haitakuja karibu na wewe, na ni jina anaitwa umbwa.
Teracha hangina we. Irina nige kubekiriwe sese.
Hata atakuwa anagonga vitu anatoroka,
Era ina itama hati binto era ya.
lakini ukimuita jina.
Siamo na berekiri irina.
Hata siku moja watoto wangu waliambia niite jina langu umbwa, sijui niite gani, ni jina la kizungu wamesoma soma ka.
Hatu rusikuru mwa bana ba ba mote biga berekere sese ya irina fulani.
Wangapi wana umbwa? Wewe una umbwa?
Parenga mo
Unahitaji umbwa? Popo. Popi. Ukienda vya popi, popi inafanyaje?
Ane wale kupika popi popi.
Inafanya mkia.
Tengia mangira.
Hata inakuja karibu.
Hata kuchere hai.
Popi, popi, popi inakuja.
Popi popi ichahan. Icha.
Lakini leo enda popi yako uiambie sisi popi uone kama itakuja karibu.
Leo kaya. Popi yawe. Kire sese bo. Omahema
Ndivyo huwa tunatusi watoto wetu.
nanke igo togo toka abana baitu.
Na mama umeokoka, na Biblia inasema asiyejua kuzuia ulimi wake,
No mukongo waitu. No mu ibibili nagambika ono atamanye gutumira ururimi roro.
unapookoka Mungu analeta ulinzi, anaweka katika kinywa chako.
Hane na nyawiturie no kwikureta rubulindi hata kumunyogo.
Unajua wakati unasema Bwana Yesu asifiwe, nashukuru Mungu nimeokoka, jirani amekaa pale anakumbuka matusi uliyotukana, akaambia kuna wokovu question mark, kuna question mark hapa.
Mai acho kwambike Yesu agongwe. Kurungane no kwina ituria. Munyarubere na ikaya. Ahe tukamba tukigano wale kugamba. Sema kwamba kweli kweli kuboituria momo ni swali linene hai. Ili swali linene le bahai.
Bwana Yesu asifiwe.
No kwenda.
Vitu vichache vinaturudisha chini, lakini ulimi ukiutumia hata hautapiga mtoto.
Bintu bike bigutulingia Simano rurimi. Hano narutumire. Hata kuratema mwana.
Ukiongea tu mtoto anajua mama ameongea na hekima.
Anya wasumancho mwana kumanya gusumancho no mongaine no kwetwa gongwe.
Bwana Yesu asifiwe. Mpaka watoto wanakuja wasikilize mama anasema nini,
Paka bana bacha bategere kana baba nkyakugamba.
watoto wanakuja wasikie baba anasema nini.
Bana ba bana mangana bobongaini hogana no bakulichoka.
Maneno ya hekima yanatoka, na ni kwa sababu amejua kutawala ulimi.
Nangu kugira wamenya gutumira ururimi.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa hivyo jua sana tulinde ulimi.
Fana tu manye bokongo gutumira ururimi.
Yakobo 3 anasema hivi, hakuna mtu Wanadamu wamejaliwa kufuga wanyama wote,
Eitaka yakugira maiga. Bana ba bantu bajaliwa kufuga iminyama yonso.
lakini ulimi ni kiungo kidogo, kimejaa, kinaweza washa moto
Sibano ururimi. Ni siswinke. Kiratarago kyomoro.
na kuhuisha pia.
Na ururimi.
Kwa hivyo mama, ili ndugu yeyote Mkristo, ili uheshimike,
Bana ubwitulire wonsu nyorie soko.
lazima ujue kutumia ulimi wako.
Kwigomanya gutumira ururimi ro.
Bwana asifiwe.
Eno kwabo.
Hata ukiwa kanisani, ili watu wakuelewe, ili watu wakuheshimu, yale unayoiongea.
Hata nanyoringi kanisa. Bantu bakosesoe. Bantu bagusuke. Ngarusumancha.
Wengine wanaongea kama chapreta para atatatachana na cherehani.
Bantu gusumancha bali kuchamba tabara charahani. Tata bali bakutegera.
Haleluya.
Haleluya.
Mungu atusaidie watoto wa Mungu.
Eno kwa tuturi bana beno.
Anasema hivi,
Aragamba ila.
hiyo Yakobo, hiyo Mithali 10 34 31 inasemaje? 31. Kwa Holy Speaker nje. Bwana Yesu asifiwe.
Ingatebana ngekiwa bali ko Holy Spirit
10:31.
Oh, 10:31.
Inasema, kinywa cha mwenye haki hutoa hekima,
Kinywa cha mwenye haki hutoa hekima,
bali ulimi wa ukaidi utakatiliwa mbali.
bali ulimi wa ukaidi utakatiliwa mbali.
Haleluya.
Siku moja nilishatoa mfano huu.
Urusiko rumwe naisa kurusia ituba nywe.
Mama moja akawa imekaribia wakati wa Krismasi.
Wakawala kanywa hikire ngaki Christmas.
Siku hizi nguo unaweza ukazinunua kwa internet, kwa mitandao.
Siko chino tramugole kebo ko internet.
Sasa mzee akaona suti nzuri kule nchi ya London,
Ono omugaka kama hisuti nchi okibarakira kya balanda.
akaiagiza, ikakuja, ikafika tarehe 24.
Akagetomana egacha. Edinga tarehe 24.
Sasa ambapo kesho ni sikukuu, mzee avalie hiyo suti.
Ona mbilicho. Sogokoro mkakaswa isutie.
Mzee akampa mama nguo ile ipasi.
Aka kumukungura teme basi.
Bwana asifiwe.
Eno kwabo.
Kisha pasi alianzia hapa hivi, pasi ikachoma ile nguo hapa ikaanguka nayo.
Kungu ya hikalie basi. Na wase hanoi. Basi agatema hanega yose kaimoka nayo.
Ukumbuke imeagizwa wapi? Nje ya London.
Uitukigo he agisura kurwa ni ihungu.
Sasa mama huyu alikuwa mama wa hekima sana.
Kungu yana iyo mukungu obung'aini kweli kweli.
Haleluya.
Haleluya.
Akasema nitafanyaje?
Yakenda akore.
Nguo hii mzee ameiagiza mbali
Kebwe no mugakora na getumaini kurwa na ni chibesi chincheru.
na ni pesa nyingi. Mungu nipe hekima.
Eno mitambo bung'aini.
Haleluya.
Haleluya.
Mzee akakuja, aliporudi jioni, mama akakaribisha mzee.
Wakahana alingiro mogoroba. Kungu akairigania omogaka.
Mama aliyejawa na hekima.
Kungu lwechoyo no bung'aini.
Baada ya kumkaribisha, mama akaanza kulia, sema, mzee wangu, nikikwambia neno utanisamehe.
Baada ya kumwirigania, kungu akawanza kukura. Wewe mugaka wane. Ndagutebia.
Haleluya.
Haleluya.
Sikia hekima ya huyu mama.
Taigu mukungu yo bung'aini boyo.
Nikisema neno utanisamehe.
Kana ndagambe ngana noranya be.
Mama sema tusikie.
Kungu tagamba niwe.
Baba John, Baba John.
Wewe sawa John.
Akapiga magoti. Bye.
Akatamu John akaibulia kikibai.
Akasema, mzee, nashukuru mzee, ulinitoa kwetu mzee.
Kama mugaka. Kungane mugaka Wangu siro ito mugaka wa.
Mzee akasikia huyu mama si aseme.
Mugaka mukungu na tagamba.
Mwisho akasema, mzee, ile suti uliyoiagiza
Roho mutheria akagamba Wakisitiru utumai.
kwa bahati mbaya nilikuwa napiga pasi imeichoma hapa nyuma pote.
Ubahati mbebe. Na akanyosha kateme basi. Bona bena agesamba ni mahana honsu.
Lakini kwa sababu ya hekima mambo yule alikuwa ameanza.
Sibana kukugira yobo ngaini bora na mukungura tangere nabo.
Mzee akamuinua mama, mama amka.
Kungu mugakora kamwe mukira mukungu wa.
Hivi ni vitu vya kupatikana tu mama.
Teo mugambira ni bintu bya kutuka.
Tulia, kuwa na amani.
Kakina tamano marembe.
Mama akasema asante Mungu.
Kungu akagambira asante enoke no kwitwa gongwa.
Bwana Yesu apewe sifa. Hekima.
Uri mukungu rewe e bungaini boyo.
Nyore ndo warengi bono yeke ukawasire bamu.
Wewe ungekuwa wewe ungeanzaje?
Ulele manyire boroka gambiruwe lakini te
Mimi najua vile ungeanza.
sasa mwenji warunge muturaranda ni chino nge muteme basi he abono bono boge mukuru waru he
Sasa hii ulioagiza kutoka London imeenda kupigwa pasi imechomeka ni kugonganyo.
maha mama ungekula ngumi hata usingefika kuongea umalize. Bwana Yesu.
Uri mukungu ni ngumi ukali hata tukahikira gucokia.
Haleluya.
Haleluya.
Watu wanatamani kusikia hekima.
Bantu mutu na bana gutegera ubung'aini.
Mnanipata vizuri?
Moranyoria buya.
Haleluya.
Haleluya.
Kinywa chako kitakufanya utaheshimika.
Munyo mambo yakore obesunyo Yesu.
Hata sisi wazee vinywa vyetu vitatufanya tutaheshimika.
Hata baito abagaka ebimunyo yito kiragire tunyorie soko.
Tusisemee wa mama, hata sisi anayejua kuutawala ulimi
Twange mugamba abakumbe hata baito. Ono amanyire gutumira ururimi narare amaiya ng'ekibara eno kwabo.
atakula mema ya nchi. Bwana asifiwe. Utakuwa unasikia mtu anahitajika, jirani wanakuja kukuita,
Norabona tuno omuntu bacha kukuberekera taberekera nyakwabunyabareke taberekera ache.
ita mama fulani, ita akuje. Hata sisi huwa tunataka kuita wamama wa semina, kuchunguza tutaita mama gani?
Bawanza kuisuncha mukungu
Mnakumbuka mama aliye na hekima.
mara obung'aini.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya nokwabokwe
Kwa sababu amebeba hekima.
ukugira wimukire obung'aini.
Sio mzee ambaye anaingia, watoto walikuwa wamekaa wanaenda kuingia, wengine wanapita kwa miguu wanaenda kwa ndege,
Handi bakwetera baheta komagoro batekeiba.
wengine wanaingia wanaenda kulala kwa lazima,
Bande basoha nyumba na bayakurara kwa ukugira ya mang'ana womogaka nokwetwabo.
sababu ya maneno ya mzee. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kinywa chetu kitatufanya tutaheshimika.
Iminywa yaito geragire tunyorie soko nokwetwabo tumuhe chinkoma.
Tumpe Bwana wetu makofi. Mithali 15 mstari wa 11.
Tumahe gitabu kia Mithali 15 rukara rwa 11.
15 mstari wa kwanza.
Wa kwanza.
Mithali 15:1. Sikia.
Inasema, jawabu la upole hugeuza hasira,
Jawabu la upole hugeuza hasira.
bali neno liumizalo huchochea ghadhabu.
Amen. Elewa, Geoffrey, kuja nitoe mfano. Geoffrey, mimi nimekukosea. Angalia hapa.
Geoffrey niko nahe.
Nikakuja na Geoffrey,
Injira Geoffrey tanyabera.
nisamehe. Hata kama ulikuwa na ghadhabu, hiyo ghadhabu itaendelea kuwa ama itashuka.
Hata nanyo wagere ehasiri yone ragende gose rasekera nokweto naye no
Bwana Yesu asifiwe. Na hii ndio imefanya kwa familia nyingi, kila siku ni vita kwa familia, kwa sababu ya kutokuwa na jawabu la upole.
yo yakora guchikichicho kera busiko ni bibiri kuchi ukugira yakorwa kubanengana yobukire eno kwetwabo.
Haleluya. Mzee ametoka sehemu amechoka, anafika kwa nyumba, anapata mama kelele kwa nyumba.
Ogakaruri ahasarosere ahikire ku nyumba anyori mukungu ni gituri.
Hii inaleta uchungu, inaleta farakano ama haitaleta?
Eno nena aretiri higusiterarete muntu asuma nchio muntu buya akamba na igoro buya bwichuririere hasira eno kwabo sibone ngamba yobukire
Mtu anaongelesha mtu vizuri, anajibu juu, inachochea ghadhabu. Bwana asifiwe. Lakini jawabu la upole huleta hukuza hasira.
kusikiriere ugonjorere ehasatagose hasira nokwete ano rabe nobukiri ugonjora bore hasira suma ncho yobukiri
Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa na upole unageuza hasira. Jawabu la upole inafanya hasira iliyokuwa juu inashuka chini.
okorere hasira yali igoro uboro bora musikira.
Haleluya. Na amani inapatikana.
Haleluya. Nomorembe gutoka na tunakwigiga
Nataka nikufundishe kwamba tuelewe kutumia kinywa chetu.
tumanye gutumira ururimi rwitu.
Kama neno unaona, kama ujiulize kwamba kabla niseme neno hili
Taibulira kabla ntaragambeng'aneno eng'ana kerarete
litaleta maana gani? Kama ukiona litaleta maana ni mbaya,
ana nanyono mahiga kararete ng'ane eno nimegere takira eno kwabo kamukuituria tatiga
lizuie. Bwana asifiwe. Kama Mkristo lizuie. Uwe na neno la kuleta amani, uwe na neno la kuleta furaha kwa nyumba yako.
obene ng'ana ekureta omorembe obene ng'ana ekureta obuitabio ku nyumba yao.
Haleluya.
Haleluya.
Hiyo hiyo Mithali 16
Kio ni kitabu kia Mithali 23 mpaka rukaro 44.
mpaka 24.
Mwenye hekima hufundisha kinywa chake,
Moyo wake mwenye hekima hufundishwa kinywa chake,
huzidisha elimu ya midomo yake.
kuzidisha elimu ya midomo yake.
Maneno yapendezayo ni kama sega la asali,
Maneno yapendezayo ni kama sega la asali,
ni tamu nafsini
ni tamu nafsini na afya mifupani.
na afya mifupani.
25.
Hapo tu ni sawa. Bwana Yesu apewe sifa.
Eno kwaito ebiki.
Eti maneno yapendezayo ni afya ndani ya mtu, mifupani mwa mtu huleta afya.
Iga mang'ana hano gagotegeria ni obuhoru munsi y'omuntu kumugwa omuntu kuleta kuri obuhoru.
Kwa hivyo nataka nikueleze, kinywa chetu kitatufanya tuheshimike ama kitatufanya tusiwe na heshima mbele ya watu, mbele ya kanisa, mbele tunapoishi.
Bono ninkahanchiri ngotegeria iminywa yaitu gerakore tunyoria somo gose gerakore tonge kunyoria somo mbere ya bantu na mbere y'ekanisa na hata natumenyere.
Watu wanataka kusikia. Bana, watu wengi mnaposafiri ama mnapozungumza na mtu anakuambia hivi, kwani wewe ni Mkristo?
Kyokuma abantu barune mosafi gose ngaki mugusumancha n'omuntu omuntu agotebia iga kanga nomwituri ore kukurira yake omuntu yagotebia keyo gusumancha kukuthibitisha Kristo.
Ni kwa sababu gani mtu huyu anasema hicho? Unachozungumza kinamwakilisha Kristo. Haleluya!
Haleluya.
Maneno yanayotoka kwa kinywa chako yanamwakilisha Kristo.
Mang'ana gano kuruse kumunya kumwakisha ka Kristo.
Tunaona stori ya Petro. Petro, Yesu ameshikwa.
Ngaki Petro Yesu agotewe.
Ye Petro alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu na alikuwa karibu na Yesu.
Petro no mwana we mwega aringo Yesu na naringi hanyi na Yesu.
Kuongea kwa Petro, wakati wale Wayahudi walimuuliza, wewe ni mwanafunzi, ni mmoja wa wale.
Gusumancha kwa Petro ngaki Abayahudi bara bamuburia uwe nomu abana benga ba Yesu.
Petro wakati anasema hapana, wakasema mbona hata kuongea kwako kunaonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Yesu Petro makyalikuwa bakamubula bati sumancha yao korokia kuri no mwana mwega wa Yesu.
Haleluya.
Haleluya.
Kuongea kukamthibitisha Petro kwamba yeye ni mwanafunzi wa Yesu.
Ugusumancha ukamorokia Petro no mwana wa Yesu ari
Akaona kwa sababu hawa watu wamenielewa kwa kuzungumza,
kanga ukubira abantu bana bamanye ukubira Yesu mancho tigandichoke ngakyali kugenda bakamubulya wiki kana usuwe nomu wabo abo Yesu.
acha sasa niondoke. Wakati anatembea, wakamuuliza, wewe ni mmoja wa yule Yesu? Petro akasema hapana.
Petro habiga
Wakasema mbona hata kutembea kwako kunaonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu?
bakamubulira ni bategenda yao korokia kuri no mwana mwega wa Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Eno kwetu hawichinkuma ugusumancha gwaitu koragire gutorokiga baitu n'abana ba Kristo.
Kuongea kwetu kunatuonyesha sisi ni watoto wa Kristo. Kutembea kwetu kutatuonyesha sisi ni watoto wa Mungu.
Okugenda gwaitu kuratorokiga baitu n'abana bene okutore.
Haleluya.
Haleluya.
Hata unapoketi watu watakutafuta, hata kama ni sherehe,
Hata ngakiwika hata ninyora nko hasagosereke no nanyorekanimo kukugira obong'aini bweno na nomanye gutumira orurimi rwobu
utapatikana humo tu, kwa sababu hekima ya Mungu na umejua kutumia kinywa chako vizuri, kitakuthibitisha wewe ni nani.
kiragutebia nuwemo eno kwagumba
Bwana asifiwe. Nataka nimalize kwa sababu ya muda.
gahanchire nsoki gukugira yengaki tumahe kitabu ke Yakobo.
Tuone ile Yakobo 3, ama tuanzie 1:26.
Yakobo 3. Tutai
Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake,
Eti mtu akidhani kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake,
hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Unasikia? Ukisema unayo dini, mimi ni Mkristo, mimi nimeokoka, mimi ni wa kanisa fulani, lakini usipouzuia ulimi wako, unajidanganya nafsi yako.
hano nagambika no ni dini uri no Mukristo, uri na ituria, uri no kanisa ya mule sibo kungainore nkoro yao.
Haleluya.
Haleluya.
Kumbe ni ngumu.
Kumbe ni
Yakobo 3 inasemaje? 1.
3:1. Walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi.
Msiwe walimu wengi, tukijua kwamba tutapata hukumu kubwa zaidi.
Maana twajikwaa sisi sote pia katika mambo mengi.
Twajikwaa sisi sote kwa mambo mengi.
Mtu asiyejikwaa katika kunena,
Mtu asiyejikwaa katika kunena, huyu ni mtu mkamilifu.
huyu ni mtu mkamilifu, awezaye kuzuia mwili wake wote kama kwa lijamu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
eno kwa kumbe
Eti mtu asiwahi kuzuia ulimi wake, huyu ni mtu mkamilifu.
omoe uyu no muntu nahekere
Kwa hivyo tunaweza kuwa na huduma nzuri, tunaweza fanya mambo, lakini kile kinachotoka ndani ya kinywa chetu ndicho kitakachotuthibitisha sisi ni nani.
turatura kubani huduminchi turatura gukora mang'ana sibono kila kikuricho gakura kuminya ke kyo kiracha kithibitisha baito baitomwe eno kwa bongo kira kiracha kila kuminya ke
Bwana Yesu asifiwe. Kile kitakachotoka ndani ya kinywa chetu ndicho kitakachotuweka katika kiwango gani tulicho.
kyo kiracha kitotore ngo kiwango kitorenge eno kugamba bene bantu bamanye go montono.
Ni kwa kusema tu watu wanaelewa huyu ni baba wa hekima. Haleluya.
Haleluya.
Watu wanashuhudia huyu ni mzee wa hekima.
Bantu go monto man
Unajua mtu anaweza kaja hata kwako mama, akakaa tu akakusikiliza vile unavyoongea, atajua huyu ana hekima ndani yake ama huyu hana hekima.
monto tura kuchata mo ai kare na gotege Keburuhusu nancha. Naramanyi bono. Nano bongaini mosea. Mosiono.
Kwa kuwa kinywa chetu, ulimi wetu utatuthibitisha sisi ni nani.
Oni minyoke. Ururimi rwaitu. Lola kuthibitisha baitu. Igamba itomo.
Haleluya!
Haleluya.
Naomba tusimame.
Ndasabika tuwimere.
Biblia sasa control, kuzuia ulimi wetu.
Ora wakandikire watura kwandikira iguru ya kuribira ururimi rwaitu.
Utasoma Mithali 13 mstari wa 3,
Turasome kitabu kia Mithali 13 mstari wa 13.
Petro wa kwanza 3:10,
Kitabu kia Petro kia gutanga 3:10.
Yakobo 3:1 mpaka 12,
Kitabu kia Yakobo 3 orukaro 10 mpaka 12.
12, Mithali 18 mstari wa 21. Utajisomea nyumbani.
Nora isomereka.
Nataka tu tumwabudu Bwana,
Ahanje tusekere nokwe.
baadaye tutaenda kuomba.
Akuruha turahiho saa sano.
Uwepo wako enda pamoja nami, uwepo wako, uwepo wako kwa ajili ya ibada hii, uwepo wako uwe pamoja nasi, uwepo wa Bwana uwe pamoja nami. Yesu, uwepo wa Bwana. Oh, neema yako kwa ibada. Uwepo wako pamoja nasi, uwepo wako Bwana. Oh, uwepo wako, uwepo wako Yesu, uwepo wako Bwana, uwepo wako Mungu, uwepo wako Bwana uwe nami, uwepo wako Jehova uwe nami, uwepo wako uwe na kanisa lako Mungu, uwepo wako uwe na watoto wako Bwana, uwepo wako ukasimama na watoto wako Jehova, kondoe yale ambayo imefinyilia maisha yake Bwana, uwepo wako ukavunje kila kazi zote, uwepo wako ukavunje kila madhabahu yote, ukavunje kila madhabahu yote, uwepo wako ukavunje kila kazi za giza katika jina la Yesu. Yanavunjika uwepo wako unaposhuka, kazi za giza zinatoweka. Uwepo wako unaposhuka, majini yanaondoka. Uwepo wako unaposhuka, shetani hawezi kutawala. Shusha uwepo wako kwa ibada hii, shusha uwepo wako kwa kila moja, kwa kila moja ambaye umefunguliwa, umefungwa maisha yako. Na aliko uwepo Bwana kwa ibada hii, na aliko uwepo Bwana kwa ibada hii. Uwepo wa Bwana utawale sasa. Naomba keyboard iende chini. Uwepo wa Bwana utawale sasa kwa ibada hii. Ukafungue kile ambacho kinaonekana kigumu. Uwepo wa Bwana ukaharibu kile madhabahu. Uwepo wa Bwana ukapambana na hali ambazo zimefunga maisha yako. Natangaza kazi za giza mkasikie. Natangaza nguvu za giza mkasikie. Natangaza kwa neema ya Bwana. Natangaza kwa uwepo wa Bwana. Oh. Endelea kumwambia Mungu, kuna hali ambayo umeipitia kukuvunja moyo, pambana nayo, ambayo huwezi mwenyewe, lakini uwepo wa Bwana upo mahali hapa. Uwepo wa Bwana upo kwa ibada hii. Uwepo wa Bwana upo ambapo shetani hataweza kunyamaza. Uwepo wa Bwana upo mahali hapa.
Yako. Uwepo wa Bwana upo kuondoa kila kazi. Uwepo wa Bwana upo mahali hapa. Naenda kuomba na mtu. Naomba vyombo vitulie. Bwana upo kwa ibada hii. Naona Mungu anakutoa katika kucha ambazo zilishika maisha yako. Naona Mungu akikutoa katika mishale ambayo shetani alikuwa ameirusha. Naona Mungu akikutoa katika mapito ambayo umekuwa uking'ang'ana. Bwana alishatangulia kuziona roho zinazofunga maisha yako mpaka unajaribu inuke unashindwa, maana huo umeshikwa, maana nafsi yako imeshikwa, imekandamizwa, lakini yupo anayeweza kukutoa. Damu ya Yesu ipo katika ibada hii. Damu ya Yesu inakatakata kila connection zote, inakatakata kila madhabahu, kila kazi zao, sarakasi zao zilizoinuka kwa maisha yako ili ukaweze kuyumbishwa. Ninasimama katika ibada hii, ninasimama katika uwepo huu, nikitangaza damu ya Yesu, nikitangaza uwepo wa damu ya Yesu, kila kazi zote kwa ibada hii, kila nguvu zote za giza kwa damu ya Yesu Kristo, anza kuachia watoto wa Mungu, anza kuachia maisha yao, anza kutoka kwa maisha yao, toka kwa afya zao, toka kwa miguu yake, toka kwa kichwa chake, toka kwa afya yake, toka magonjwa ambayo yamejificha ndani yake. Anza kuachia sasa, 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 anza kuachia, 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 anza kuachia sasa, anza kuachilia kwa jina la Yesu, anza kuachilia
Kwa jina la Yesu Kristo.
Uwepo wako Mungu. Vifungo vinalegea, vifungo vinalegea, maisha yenu vinalegea.
Katika jina la Yesu.
Anza kuachilia, anza kulegea. Vita, Biblia inasema kwamba vita vyetu si vya damu na nyama. Tunashika vita vinavyopigana katika ulimwengu wa kiroho. Tunashika vita vinavyopiganishwa katika ulimwengu wa kiroho. Revival. Revival. Bwana upo mahali hapa. Hautarudi jinsi ulivyoingia. Kuwa tayari, kuwa tayari, kuwa tayari. Sema niko hapa Mungu, kuwa tayari tu. Bwana anapozuru wengine atakugusa na wewe. Kwa sakafu hii ambayo umeikanyaga, nanena uwepo kwa sakafu hii. Kama kuna nguvu za giza zimekanyaga sakafu hii, kama kuna madhabahu yoyote imekanyaga katika sakafu hii, kama kuna nguvu za giza ndani yako uliyekanyaga sakafu hii, zianze kuenda.
Asante Jehova. Asante.
Kimbia uje wewe ambao unafungwa usiku, unataka kuomba, unasikia umefungwa, umefungwa, naomba uelewe.
Asante kwa jina la
Usiku huwa ni kama umefinyiliwa mpaka unashindwa kuomba. Bwana yupo. Wale mko pale mtainua mikono yenu. Hizi roho ambazo zinafunga mizi, anza kuachilia watoto wa Mungu. Anza kushika vilago vyenu mwende. Anza kushika kazi zenu mtoke. Anza kwenda. Toka. Toka mwende. Chomeka. Chomeka, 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 chomeka. Chomeka moto wa Yesu. Shika vilago vyako uende. Shika vilago uende. Enda, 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 enda tu. Vunjika, vunjika, vunjika. Sikia moto. Sikia moto roho ya uvamizi.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, vunjika kazi zote, roho za uvamizi. Damu ya Yesu, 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 chochote kile ambacho ni kinyume na mtoto huyo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yes, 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 pokea, pokea, pokea damu ya Yesu. Amen.